Yesu arakora, nukuri arakora, nubwo utarasubizwa tuza kuko umutima Yesu arakora.
Nukuri arakora nubwo utarasubizwa,
Nubwo tuza kuko umutima
Yesu arakora.
Yesu
Yesu arakora,
nukuri,
nukuri arakora,
nubwo
nubwo utarasubizwa, tuza kuko umutima Yesu arakora. Yesu, Yesu arakora, nukuri arakora, nubwo utarasubizwa, tuza kuko umutima Yesu arakora. Atuye inyuma, atuye inyuma y'ibihe, aruta itangiriro. Ubwiye nimukoraho Yesu arakora. Atuye inyuma y'ibihe, atuye inyuma y'ibihe, aruta itangiriro, aruta itangiriro. Utarasubizwa, utarasubizwa, tuza kuko umutima Yesu arakora. Atuye inyuma y'ibihe, atuye inyuma y'ibihe, aruta itangiriro, aruta itangiriro. Arabana ibihe byahinduka, ntibigukoraho, Yesu arakora. Yesu arakora, Yesu arakora, ukuri arakora. Utarasubizwa, uza kuko umutima Yesu arakora. Atuye inyuma y'ibihe, atuye inyuma y'ibihe, aruta itangiriro. Ubwiye byahinduka, ntibimukoraho, Yesu arakora.
Turi twese. Atuye inyuma y'ibihe,
Atuye inyuma y'ibihe,
aruta itangiriro,
aruta itangiriro. Ibihe byahinduka, ntibimukoraho, Yesu arakora.
Tambuka wa, tambuka.
Reka dutangize.
Imiryango yatumye duhura kuri uyu munsi wa none, umuryango wa Rugorora n'umuryango wa Gasita nibo batumye tugira bino birori. Bwana Yesu asifiwe. Reka nsabe umuryango wa Rugorora kugira ngo bahaguruke, hanyuma dukome mu mashi menshi cyane tubiyegereze. Mwakoze, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Reka dusabe umuryango wa Gasita nanone n'inshuti zabo n'abaturanyi baduhekeye uyu munsi wa none, reka tubasabe bahaguruke gira dukome mu mashi menshi cyane tubiyegereze. Murakoze, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha.
Mnafanya vema, Mungu wa mbinguni awabariki.
Abashumba barimo hagati yacu
Viongozi walimo ndani yetu, wachungaji,
baraza kubiyegereza, turaza gusaba pasiteri mu mwanya araza kubiyegereza.
tutakuja kumuomba mchungaji, atakuja kuwakaribisha.
Rero reka twiyegereze sasa abashitsi batumye duterana kuri uno munsi wa none.
Atuwakaribishe wageni wametufanya ili tukusanyike siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mungu.
Reka dusabe kwanza abasore bambariye Espoir
Tutawaomba vijana waliomsindikiza Espoir
kugira ngo bahaguruke, kuko nabo bakoze akazi keza.
ili wasimame, kwa sababu wamefanya kazi njema.
Mwagize neza, muraberewe cyane kandi mwakoze akazi kenshi.
Mmefanya vema, mko smart sana, na tena mmefanya kazi mingi.
Imana yo mu ijuru ibaha umugisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Reka nsabe nanone pare wa Espoir
Tumuombe mzazi
kugira ngo nawe ahaguruke.
ili naye ainuke.
Ndizera ko batangizanyije kuva kure kugeza kuri uno munsi wa none,
Naamini kama wameanza huko nyuma mpaka siku ya leo, na tena amefanya kazi mzuri.
kandi akaba yabikoze neza. Reka tumusabe nawe ahaguruke gira koma amashyi menshi cyane.
Acha tumuombe naye ainuke. Karibu.
Imana yo mu ijuru iguhe umugisha.
Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaomba wasichana waliomsindikiza Majana
Nabo bahaguruke kuko nabo bakoze akazi kenshi bafatikanyije na mwene data.
nao wainuke wakiambatana na ndugu.
Tubakomera amashyi menshi cyane. Murakoze, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Asante, Mungu wa mbinguni awabariki.
Kadusabe marene nawe
Atumuombe Maren
kuko nawe yakoze akazi keza cyane.
kwa sababu naye amefanya kazi njema.
Imana yo mu ijuru iguhe umugisha.
Mungu wa mbinguni ambariki.
Twese tubaye nk'abasangwa,
Sisi wote tunakuwa wenyeji.
rero dufatikanye kwiyegereza bene data batumye duhura kuri uno munsi wa none.
Tusaidiane ili tukaribishe ndugu wametufanya tukusanyike siku ya leo.
Reka dusabe mwene data Espoir na Majana bahaguruke, hanyuma dukome mu mashyi menshi cyane.
Tumuombe Espoir na Majana wainuke ili tumpigie Mungu makofi mengi. Makofi, makofi kwa Mungu.
Reka tubaregera tubiyegereze.
Tutahesabu ili tuwakaribishe
1 2 3. Maze bene data n'Imana ibaha umugisha hamwe natwe.
hamwe natwe.
Amen.
Amen.
Dukome amashyi menshi cyane. Some muri Matayo
Tusome katika kitabu cha Mathayo
igice cya 7
sura yake ya 7
umurongo wa 24.
na haya yake ya 24.
Haravuga ngo nuko umuntu wese wumva aya magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare.
Inasema,
Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa, kuko yari ishinzwe ku rutare. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mungu.
Dusomye ijambo ry'Imana hano
Tumesoma neno la Mungu hapa,
ritubwiye hejuru y'umuntu w'umunyabwenge.
linatuambia kwa mtu mwenye hekima ama mwenye elimu.
Espoir na Majana turabasaba kugira ngo inzu yanyu muzayubake ku rutare, kuko urwo rutare ni Yesu.
Espoir na Majana, tunawaomba ili nyumba yenu muijenge kwenye mwamba. Mwamba huo ni Yesu.
Havuze ngo
Imesema
imvura iragwa,
mvua ilinyesha, mafuriko yakaja, au upepo ukavuma.
imivu iratemba, imiyaga irahuha. Ibyo ni ibintu bibaho mu buzima busanzwe.
Hayo ni mambo yanakuja ya kawaida.
Imvura izagwa, ni ibibazo by'uburwayi n'ibindi bibazo tuzi biba hano muri iyi si.
Mvua itanyesha, ni shida kadhalika za maisha za hapa duniani.
Ariko iyo bisanze umuntu yarubatse inzu yiwe ku rutare rwa Yesu Kristo,
Lakini zikikuta umejenga nyumba yako kwenye mwamba, na mwamba huyo ni Yesu Kristo, hata ikuje ikiwa namna gani haiwezi kuitingisha.
niyo byoza bimeze gute ntabwo byabasha kwinyeganyeza. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Mungu.
Tubifurije kubaka inzu yanyu ku rutare,
Tunawatakia kujenga boma lenu kwenye mwamba,
ni bwo itazabasha kunyeganyega.
ndiyo hamtatikisika.
Ijambo ry'Imana niridufashe.
Neno la Mungu litusaidie.
Amen.
Amen.
Reka nanone nsabe ba baririmbyi
Niwaombe waimbaji
baze baduhereze indi ndirimbo imwe,
wakuje watupee nyimbo moja,
hanyuma ndabagezaho izindi gahunda zikurikira.
kisha tutafuatana programu.
Jambo la kwanza, tunawakaribisha watu wote mjisikie huru katika nyumba ya Mungu siku hii ambayo ni siku imepangwa, siku ya sherehe, siku ya furaha. Koresha Kiswahili biraza kungorana, nateguye mu rurimi rwacu, ariko ndaza kugerageza, sinzi ko ndumva biha bishaka gutuma nta ipoint, ntakaza ijambo nari nateguye, ariko ndagerageza kubera inyungu z'abantu bose. Amen. Hii siku ni siku ambayo watu wamekaa na wakaipanga, wakakubaliana, wakasemezana, wakasema tupange siku yetu ya furaha ya sherehe na tuiweke siku ya leo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ambaye ametimiza siku hii na sisi tukawa tumeifikia. Amen. Katika Zaburi 119 anasema na 24 anasema hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya ili tuweze kuifurahia. Hallelujah. This is the day that the Lord has made so that we may enjoy and celebrate in it. Kabla ya kuendelea, ninakaribisha watu wote mubarikiwe, na ninakaribisha pia wachungaji. Katikati yetu kuna wachungaji ambao tutakuja kusaidiana kufanya kazi hii, kazi ya Mungu. Haleluya. Nitawaomba mahali wapo waweze kusimama ili niweze kuwakaribisha kirasmi pamoja na Reverend ama Bishop David Solonga. Huyu mzee nimemuona nikamjua, ni rafiki yangu, lakini ni kitambo, labda yeye hawezi nikumbuka, lakini nimeona amenikumbuka. Amewahi nisaidia mahali siku moja, lakini yeye hawezi kumbuka. Haleluya. So ni mtu mkubwa huyu mzee kwa hii nchi, kwa hii kaunti ya Kajiado. Huyu mzee ni mtu mkubwa Njendamusi. So nimefurahi sana kumuona. Ni mtu wa heshima, vile amekubali kukuja, amekaa na kijana yetu muda mrefu. Ni mtu mzuri tu. Haleluya. So hakuna kitu kizuri dunia hii, haleluya, kama kukuwa na rafiki. Hakuna kitu kizuri dunia hii. Umekuja nchi ugenini, umefikia kwenye safe hands, mikono ambayo ni salama. Hiyo ni kitu ya maana sana. Ungefika upatane na mtu mubaya, ungepigwa risasi kwa sababu wewe umeshikana na mkora. Lakini ukibahatika kufika katika nchi na upatane na rafiki mzuri, atakuinua, atakusaidia maisha yako yote. Haleluya. So tumefurahia, tumekuwa na baraka kubwa kwa maana tumefikia katika nchi hii ambayo ni ya wacha Mungu, watu ambao wazuri, wachungaji, mabishop, watu ambao wana hekima ya uungu, wakatusaidia, wakatukaribia na sisi tukasikia tuko vizuri. Kwa hiyo wacha niombe wachungaji wote mahali wako waweze kusimama pamoja na Reverend Solonga David. Jamani, makofi wapi kwa Yesu? Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Wachungaji hawa ni watu wa heshima, ni watu wa maana. Biblia, neno la Mungu linasema kwamba wachungaji wanahitaji kupewa heshima mara mbili. Ni maandiko. So tukiwaona hapa wapendwa, mmekuja kutusaidia, mmekuja kuwa pamoja nasi kusaidia vijana wetu. Mbarikiwe, mjisikie vizuri, mjisikie huru katika nyumba ya Bwana, na amani ya Bwana ipitayo fahamu iendelee kukua pamoja nanyi. Mbarikiwe sana. Wacha tupige makofi wakikaa tena. Na pia tunakaribisha vijana wetu ambao wameandaa siku hii na wakawa wametualika, wakaona kwamba sisi ni marafiki, wakatualika. Espoir Na Joyce. Mubarikiwe sana na mjisikie huru, kwa sababu hii ni ile siku ambayo mlikuwa mkiingojea kwa hamu kubwa sana, na Mungu ametuwezesha tumeifikia. Amen. Bila kuchukua muda mrefu, pia tunakaribisha wapendwa ambao wametravel, wametoka mbali, wamevuka mipaka ya nchi wakija kwenye hii harusi. Haki si kitu ya maana, si kitu ya mchezo, ni kitu kubwa sana. Wamepea value kubwa sana ndoa hii, wakatoa pesa yao, wakaacha kazi zao, wakatoka mbali, wakakuja, kwa sababu watu wanaishi katika nchi tofauti, wengine wanaishi Uganda, wengine wanaishi Rwanda, wengine Burundi, wengine wapi, kwa sababu ya hali ya dunia ya kisasa. Lakini tunasema mbarikiwe sana wapendwa, ni mandugu zetu, ni wazazi wetu. Lakini wacha niwaombe tu waweze kusimama mahali wapo. Abantu bavuye kure mwateze, mwi tukomere Imana amashyi menshi. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Jana nimewaona nikasikia kuimarika sana kwa sababu mmefanya jambo la maana sana. Amen. So tufungue Biblia zetu tusome. Tufungue Biblia zetu tusome Luka Mtakatifu 14:28. Mtu ambaye na Biblia ya Kiswahili atakuja kunisaidia kusoma. Ama nisome hii yangu ya simu. Kama kuna yule ambaye ameona anaweza kutusomea. Soma. 28. Yes. Nushaka urekera aho ngaho gusa. Ugume uturebere mu gitabo cha Mathayo 7:24. 28, tusome katika Kiswahili. Luka Mtakatifu 14:28. Anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumudhihaki wakisema, 30, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Haleluya. Harangize neza wa ugeze kuri 30. Mumuhe microphone. 14:28 urangirize kuri 30.
14 14.
Ube muri mwe ushaka kubaka inzu y'amatafari utabanza kwicara akabara umubare w'amatafari azayubaka, amenye yuko afite igikwiriye kuyubaka, kugira ngo ahari ataba amaze gushyiraho urufatiro akananirwa aho atayubaka, maze ababireba bose bagatangarira kumuseka bati: "Uyu yatangiye kubaka inzu ariko ntiyabasha kuyuzuza."
Amen. Haleluya. Utasoma kitabu cha Methali, kitabu cha Mathayo Mtakatifu 7:24.
24, Matayo 7:24. Nuko umuntu wese wumva aya magambo yanje akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa, kuko yari ishinzwe ku rutare. Amen.
Komeza ugeze 27.
Kandi umuntu wese wumva aya magambo yanjye ntayakomeze azaba ari nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu iragwa, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Amen.
Amen. Bwana sifiwe. Tutajifunza neno ambalo linasema hekima ya kujenga nyumba. Hekima ya kujenga nyumba. Nilipokuwa nikifikiria siku ya leo, niliwaza nikawazua kama vile watu husema. Lakini nikakuja kupata safari hii ya kujenga nyumba ni safari ndefu. Bwana sifiwe. Hata Espoir na Joyeuse tulipokuwa tunaongea, nikawaambia wapendwa, mmejipanga kujenga mnara, nyumba ya mnara. Haleluya! Inzu ndende mwaricha. Kama vile tulivyosoma katika Luka Mtakatifu, alisema ya kwamba ni nani kati yenu, haleluya, awezaye kujenga nyumba isipokuwa kwanza atakaa na kufanya mahesabu, ndiyo atakapokuwa akijenga nyumba yake ya msingi ama nyumba ya mnara atawa. Atakapokuwa akijenga asikuje kushindwa akimaliza kuweka msingi. Alafu atakaposhindwa, watu wa jirani ambao wamemuona wataanza kusema na kumzihaki na kusema ya kwamba ameanzisha nyumba na baadaye akashindwa kumaliza nyumba aliyoianza. Nikawaambia wapendwa, ni nyumba ndefu mnaenda kujenga, ni nyumba ya ghorofa kubwa, na hiyo nyumba ya ghorofa kubwa inabidi aina tatu ama nne ya kufanya mahesabu. Bwana sifiwe sana. Tuliongea na wao muda wa kutosha. Nikawaambia angalieni, saa hii bado nyinyi ni wawili, lakini kesho mtakuwa mko na watoto, kesho kutwa mtakuwa mko na wajukuu, kesho kutwa nyingine, Waswahili husema mtondo na mtondogo. Yaani ni kesho na kesho kutwa watakuwa na watoto, watakuwa na wajukuu, watakuwa na vitukuu. Hilo ni ghorofa. Mpaka mtakapokuwa mkichechemea, mkishindwa kutembea, mkishindwa kutembea, inabidi hekima. Bwana sifiwe sana. Ni nani kati yenu awezaye kuisimamisha, kuijenga nyumba ya tawa ama ya ghorofa ama nyumba ndefu bila kukaa na kuweka msingi ulio thabiti? Haleluya. Inabidi hekima, tumia hekima. Ubwenge bwo bwubaka inzu. Na nilipokuja kuangalia, nikakuja kupata kweli hekima ni kitu cha maana sana. Na nikakuja kujua ya kwamba kuishi na mwanamke, kuishi na mke si jambo la mchezo. Si jambo la mchezo, hapana. Ni hekima, kama vile neno la Mungu husema. Ni hekima. Mungu alimuumba Adamu. Mungu alipomuumba Adamu akamletea msaidizi. Na alipomletea msaidizi wakaishi na yeye, wakakaa na yeye, wakafanya mambo mbili tatu. Lakini ilikuja kufika mahali walikuja wakajipata wako nje ya bustani. Kwa nini walijipata nje ya bustani? Ni kwa sababu hawajatumia hekima. Tatusaidia kusoma mpendwa.
Kitabu cha Mwanzo 3:6. Takuja kuona vile mambo ilivyokuja. Ndio maana nakuambia ya kwamba kukaa katika nyumba, kujenga nyumba ambayo ni nyumba ya mnara mkubwa, ni kutumia, ni kukaa na kufanya mahesabu na kuangalia. Na inabidi mambo mbili tatu. Hapo ndani utapata kuna hekima. Soma
3 umurongo wa 6.
Genesis 3:6. Ndio.
Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari icy'igikundiro, kandi ko ari icyo kwifuza kumenyesha umuntu ubwenge.
Aha. Ndio. Ari Bwana sifiwe.
Amen.
Aricho kwifuzwa. Iwe uwo mugore yakiriye afite intention yo gushaka kumenya ubwenge. Ahubwo abagore ni ibintu nibo ba mbere bazabashaka kumenya ubwenge. Siko Bibiliya ivuze. Soma neza wa.
Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari icy'igikundiro, kandi ko ari icyo kwifuza
Aha. Do.
kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacu, arazirya, aho umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amen.
Soma kabiri Genesis ico gitabo nyine ibice 2:16.
2:16. Haravuga ngo Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka,
Mwumve ibintu byabaye, ibintu mu bwenge. Ubwenge ni bwo butuma urugo rubaho rugakomera. Kandi hekima ina mambo mawili. Hekima ina mambo mawili, inakufanya kujua mambo mabaya na pia inakupa kuchagua mambo mazuri ama mabaya. Ni hekima hufanya hiyo kazi. Ndio.
ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi
Sikiliza sasa. Ari ku igiti cy'ubwenge kiri hagati mu ngobyi ya Edeni, uramenye tukagira gute? Tukakirya.
ntukakiryeho,
Umunsi uzokirya ibizogukurikiraho ni ibihe? Bizotuma umenya gusobanukirwa icyiza n'ikibi.
no gupfa uzapfa.
Haleluya.
Amen.
Mungu katika shamba la bustani, Mungu akamwambia 3:6, akamwambia miti yote ya bustani hii wewe waruhusiwa kula, lakini mti wa katikati wa ujuzi, mti wa hekima wa kukufanya kujua kutambua mema na mabaya, usile. Siku utakapokula hata kufa utakufa. Ndio maana inakubidi utakapokuwa katika bustani, haleluya, utakapokuwa umekaa katika bustani, Mungu amekutengenezea bustani nzuri dunia hii. Imana iguhaye ingobyi yawe y'umugisha, ahantu uzonezererwa, ahantu uzicara ukagubwa neza, ukahabyarira abana, ukahabyarira abuzukuru, ukahagirira abuzukuruza. Iyo ni ingobyi Imana igushizemo. Lakini usipokaa vizuri katika bustani hiyo, kuna uwezekano mkubwa. Ukisoma soma ni ngapi? Ni kitabu cha ni 3:3-9 labda, nisipo kama sijakosea, ama 10. Akamuita akamuuliza, Adamu, uko wapi? Haleluya! None se byari byagenze gute ko nagushize mu ngobyi ngurye bino biti byose nikakuweka katika bustani hii ufurahie ukule matunda yote, sasa uko wapi? Iko shida kubwa sana inaweza kukufanya ushobora kudamarara, ushobora kurya tukoresha ubwenge, mu nyuma ukaza kwisanga uri hanze y'iki yurubibi, yururabo, witwa gute? Hantu heza inyuma ya Edeni. 3:9 havuze gute?
Bibiliya yavuze ngo Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubwira iti, uri he mu ngobyi?
Umve kandi uko yari yamushize he? Yari yamusize hehe? Yari yamusize mu murima. Ariko Imana igeze mu murima isanga nta urimo, irasubira irahamagara, kuko nagusize mu murima ngo ubagare none uri.
Arayisubiza ati, numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha.
Nushaka kurekera.
Amen.
Nimesikia Mungu alikuweka mahali Akakwambia ukae hapa ufurahie ule matunda ya miti yote ya bustani ya Edeni. Ufurahie, ni halali yako, ni haki yako. Lakini Yesu aliporudi, ama Mungu aliporudi tena, alimpata hayuko katika bustani. Akamuita, akamuuliza, sasa Adamu, umeenda wapi? Akasema ati nimesikia ukija, nikasikia kuogopa, nikatoroka, nikajificha. Hekima ndiye hufanya nyumba hujengwa. Na saa nyingi hekima huhitajika kila mahali. Ahantu hose habake ni ubwenge. Mahali popote umefika, hekima inahitajika. Mtu mmoja mahali tumesomewa alienda akajenga nyumba. Alipojenga nyumba, katika kitabu cha Mathayo mahali tumesoma 7:24, alipojenga nyumba akachimba msingi, akaweka msingi mzuri. Haleluya. Baada ya kuweka msingi akajenga nyumba pia. Kesho mvua ilikuja, kitu cha kwanza aren, mvua ikanyesha. Imvura ngo igira gute? Iragwa. Haleluya. Wimare kugwa, mvua iliponyesha pia ni nini? Imivu, mafuriko. Mafuriko pia yakaja, yakafika kwa ile nyumba. Kitu cha tatu, upepo, umuyaga ngurasa. Upepo ukaja ukaanguka juu ya ile nyumba. Lakini kwa sababu mtu alikuwa amekaa na kufanya mahesabu na kujenga na kuweka msingi ulio imara, hizo vitu zote zilikuja zikaanguka juu ya nyumba hiyo. Lakini nyumba haikutingishika kwa sababu ilikuwa imejengwa na hekima. Haleluya. Katika maisha ya kujenga nyumba kunahitajika pesa. Pesa, shilingi. Na ndio maana mara nyingine huwaga tuna advise vijana wetu hapa. Sisi vijana wetu hapa, na yeye akiwa mmoja wetu, ni mtu wa maana sana. Mtu huwaga tunaongea na tunaona ni mtu ataenda mbali, atafika mbali. Basi ni kutafuta kitu inaitwa shilingi. Na hiyo maneno imeandikwa katika kitabu. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu 15. Unaweza kutusomea. 15 utaanza mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Shilingi. Kwa sababu mvivu hawezi kujenga nyumba. Na anasema mama mmoja alitafuta shilingi kwa nyumba mpaka alikuwa mugore nawe ni umuntu ukomeye cyane. Ngaho soma.
Bibiliya iravuze ngo cyangwa umugore waba ufite ibice 10 by'ifeza
Mama aliyekuwa na dhahabu
yaburamo kimwe ntiyakongeza itabaza,
anawasha nini?
agakubura mu nzu, akagira umwete wo gushaka kugeza aho akimboneyera.
Anatafuta shilingi tu. Anakuwa na bidii ya kutafuta nini? Kugeza aho akibonera mpaka atakapopata hiyo shilingi.
9.
Alafu akipata hiyo shilingi atafanyaje?
Iyo akibonye ahamagara inshuti ze
Ataita majirani zake wakuje wafanye nini?
n'abaturanyi be, akababwira ati twishimane kuko mbonye igice nari nabuze. Murongo wa 10.
Rekeraho, rekeraho. Utakuja kusoma Luka Mtakatifu 15 mstari wake wa 8. Mama huyu alipoteza shilingi, a silver, a coins, alipokuwa katika shughuli zake za hapa na pale nyumbani. Alipokosa shilingi, mama alifanya mpango, akafagia nyumba yote, akafanya utafiti, akatafuta, akafanya nini juu chini, mpaka alipopata nini? Ile shilingi. Na Biblia limesema alipoipata aliita majirani, akawaambia njooni tufurahie kwa sababu shilingi yangu ambayo nilikuwa nimekosa nimefanya nini? Nimeipata. Katika Biblia, katika kitabu cha Mithali anasema apataye mke mwema amepata favor, amepata kitu kizuri, naye amepata favor kutoka kwa Mungu. Haleluya. Na mama katika kitabu cha Methali 12 ukisoma mstari wa 4 anasema ya kwamba mama huyo atakuwa mtu atakuvika taji katika kichwa chako, utokapo katika malango ya mji ukiingia nawe utakubalika, utapata favor. Na mama huyo huaga hakui mvivu, huaga anaamka asubuhi anapikia walioko kwa nyumba yake wanafurahia, na alafu anawapangia wafanyakazi shughuli zao. Ni mama ambaye ni mama wa bidii. Haleluya. Na kama kuna kitu kibaya dunia hii ambacho ukicheza nacho, hata Biblia imesema hiyo kitu si kitu ya mchezo, ni kitu kubwa sana na inaweza kukua mbaya zaidi kuliko hata kifo. Biblia iravuga ngo umugore ngo ni mubi, ngasoma Biblia ntaza kuvuga ijambo ritari ryo, the right word. Igitabo cy'Umubwiriza ibice 7:26. Tuze kurangiza. Umubwiriza 7:26. Mhubiri 7:26.
Mubwiriza 7 umurongo wa 26.
Ndio.
Maze mbona ikintu kirusha urupfu kurura,
Mwumve namwe ngo umubwiriza niwe muntu wari umunyabwenge wize amasomo yose araminuza araheza. Ariko mu gushakisha no kugenzura no kwitegereza no kumenya no kureba, ngo arareba ngo asanga ikintu, akaona kitu ambacho ni kichungu, ni kibaya kuliko mauti. Ati ni nini?
ni umugore umeze nk'umutego n'inshundura, n'amaboko ye akaba nk'ingoyi.
Mwanamke.
Unezeza Imana azamurokoka, ariko umunyabyaha azafatwa nawe. Amen.
Mwanamke. Migani 21 soma. 7:21 Migani 7 ibice 7 21.
Bibiliya iravuga ngo nuko amushukisha akarimi ke kareshya,
Uwo mugore w'umunyamahanga, mama huyo ambaye ni mama wa mataifa, mke ambaye si mke wako, alimbembeleza, akambembeleza huyo mzee. Historia hiyo mnaijua. Alimbembeleza, akambembeleza kwa ulimi wake. Ukisoma kitabu hicho, ukianza sura yake hapo juu 7:3, utapata maneno ya ajabu sana. Lakini tumesoma hapo chini mahali anasema ati alimbembeleza kwa maneno yake matamu mno.
amukuruza kuryanja k'ururimi rwe. Amen.
Akamleta, endelea.
22. Aherako aramukurikira nk'ikimasa kigiye kubagwa,
Huyo mzee akamfuata kama ng'ombe apelekwaye machinjoni,
cyangwa nk'umusazi
ama mtu ambaye ni wazimu ambaye amefungwa na minyororo.
uboshywe ajya guhanwa. Amen.
Huyo ni mama, Bwana sifiwe.
Amen.
Huyo ni mama alikuwa na boma lake. Ukisoma kitabu hicho sura ya 7, endelea kusoma. Mama alikuwa na boma lake. Mama alikuwa amestarehe. Mama alikuwa ameachiwa shilingi. Ati akaona mzee wake ameenda nchi za mbali na amepeleka kibeti, akaona mzee atakaa. Mzee alipojua ya kwamba ameenda, mama na yeye alipoona mzee ameenda na atakaa, alichokifanya ni nini? Alijua ya kwamba kuna mtu mwingine, akaenda akamuita mtu ambaye hana hekima, akamuita akamleta. Lakini baada ya yeye kumleta, alimbembeleza kwa maneno yake matamu, akamleta. Huyo mzee Biblia inamlinganisha ya kwamba alipelekwa kama wazimu, mtu ambaye ni kichaa, ambaye anapelekwa akiwa amefungwa minyororo. Hekima, tunazungumzia juu ya hekima ya kudumisha, ya kujenga boma lako. Na tuliona ya kwamba Mungu alipomweka Adamu katika bustani la Edeni, kuna kitu ilikuja ikamtoa katika furaha yake. Inabidi kutumia hekima. Haleluya.
Katika kitabu cha Wafalme anasema juu ya mtu wa mama wawili walikuwa wamekaa katika nyumba moja, sura 3 mstari wa kwanza. Ati walipokuwa hapo usiku mmoja alilala. Haleluya. Bwana sifiwe. Alipolala alibadilishiwa maisha. Malimlalia mtoto wake. Alipobadilishiwa mtoto, huyu mama alilala akamua mtoto wake. Alipoamka akapata mtoto wake amefanya nini? Amekufa. Sangu mwana ya afui. Aliko bali baryamye mu nzu bombi, wote walikuwa katika nyumba moja. Huyu mwingine na yeye alikuwa amelala, yuko katika usingizi mkubwa sana. Lakini baada ya hapo alikuja na yeye akaamka. Sasa huyu amechukua mtoto ambaye ni wake amemuua, akapea huyu mwingine ambaye amelala. Na huyu ambaye amelala alipoamka akaangalia, Biblia inasema kulikuwa kumekucha, akaangalia uso wa mtoto ambaye amekufa, akasema huyu si mwanangu. Ni maisha amebadilishiwa. Mtu ametransfer maisha yake ambaye imekufa akapelekea mtu mwingine. Lakini huyu mwingine alipoamka asubuhi akasema hapana, la, maisha haya ya mtu ambaye amekufa si maisha yangu. Akakataa, akaclaim kwa sababu ametumia nini? Hekima. Utakapokuwa umelala katika nyumba, umelala fofofo, hapana, angalia. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba usiku wa manane walikuwa wamelala, 25 katika kitabu cha Mathayo. Anasema walikuwa wamelala watu 10, wasichana 10. Sasa usiku wa manane ikapiga kelele, lakini Biblia inasema ya kwamba kilichowasaidia hawa wenye hekima, aba bantu bari bafite ubwenge ngo cyabafashe ni giki, ngo nuko bari bafite amatara, walikuwa na mataa, na mataa yao kulikuwa na nini? Oil. Kulikuwa na mafuta. Tunazungumza juu ya kujenga nyumba ukiwa na hekima, kutumia hekima. Alitumia hekima. Tumia hekima mpendwa, katika boma lako, katika nyumba yako, pamoja na mke wako umpendaye. Biblia katika kitabu cha Waefeso anasema ukimtendea mke wako mambo mazuri, umejifanyia wewe, umejisitiri wewe. Utakapomvalisha, utakapompa chakula, utakapompa mafuta ya kupaka, utakapofanya chochote, utakuwa umejifanyia wewe mwenyewe. Na kama wajibu wako kama mzee, lazima uwe na upendo kiasi kwamba unaweza kutoa uhai wako ili uweze kukufa kwa ajili ya mke wako. Upendo. Na hata pia Joyce, lazima pia ukuwe umeamua ya kwamba nitamfuata Espoir, mahali ataenda na mimi nitaenda. Usikuwe mtu wa kumwacha, lakini uwe mtu wa kusaidiana naye na kumuimarisha na kumtetea. Hilo ndilo neno la Mungu. Bwana sifiwe sana. Pigia Bwana makofi. Ningeendelea, niko na mengi ya kusema, lakini kwa sababu labda ya kuokoa muda ndio sikuje kusemekana amechukua muda mrefu sana. Vijana wetu wameenda hospitali, wamepimwa, wametuletea vitambulisho za hospitali, wako sawa. Pia ni jambo la kushukuru Mungu. Vijana siku hizi wanaharibu chemchemi ya ujana wao, na tulisoma hiyo na wao. Ni vizuri vijana wakae katika site ya hekima ya kuweza kujua. Mtu ni mtu wa kuwa affected, amepata ugonjwa, alafu anataka kutransfer hiyo ugonjwa naye auwe mtu mwingine. Na ni kweli atakuwa usipokuwa na hekima. Lakini vijana wetu tulipokuwa tukizungumza Niliona ni watu wako serious na maisha. Walipitia mambo mingi, lakini Mungu amesimama nao, wamevuka mipaka, wameishi maisha haya ya kustruggle, wamefika mahali wamefika, na wamefika siku ya leo. Hiyo ni furaha kwao na ni furaha kwetu kama wazazi, kwa sababu hawajatuaibisha. Haleluya. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunawa appreciate, tunawashukuru sana mahali mumepita, njia zenu zote, na leo hamjatuaibisha. Mungu wa mbinguni aendelee kukaa nanyi na awadumishe, awatendee mema kwa sababu ya jambo hilo ambalo mmelifanya. Ubwo nibo babyeyi babo bababyaye, ababahagarariye bahaguruke. Yeme mukomere Imana amashyi menshi. Iryo ni ijwi rya Espoir na Joyeuse. Turabashimiye, mwatugiriye neza, mwaratureze, mwatwigishije ijambo, mmetufunza neno. Nilikuwa hata nimewaambia mumefanya jambo nzuri, mumetulea, mumetufundisha neno la Mungu, mumetafuta pesa ya kutusomesha, ya kutuvalisha, na mkatuambia neno la Mungu, mkatuombea. Tukafika saa hii mahali tumefika, siku ya sherehe. Wazazi wetu wazuri ambao tunawapenda, tunawashukuru sana sana sana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Makofi wazazi. Kandi tubasaba kwicara. Tunashukuru kwa wachungaji ambao wamelea watoto hawa, wakawalea kwa neno la Mungu. Na wazazi wa kiroho ni watu wa maana sana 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 sana. Mahali wako wachungaji, mchungaji wa Joyeuse kama ako aweze kusimama, na mchungaji David aweze kusimama, ambaye amekuwa na muda mrefu sana na kijana wetu Espoir. Jamani, kwa Yesu. Tunashukuru sana mchungaji. Katika nchi hii, nchi ya nini, umekuwa mzazi mzuri. Umetusaidia, tumesaidiana, umetulea, umetupa neno, umetupa mawaidha, umetupa advice. Mpaka wakati huu wa sherehe yetu umeamua kutembea na sisi. Hili ni jambo la heshima sana. Tunashukuru sana. Jamani, tumuongeze makofi mtumishi wa Mungu. Bwana sifiwe. Tunaomba wazazi ambao watatuletea bwana harusi na bibi harusi wawapitishe hapa mbele. Wazazi ambao watatuletea kijana mubatambutse hano imbere, mubazane hano imbere. Pole pole tu, pole pole bila haraka. Hii ni siku yenu. Tuwekeka
Mwami, icyo wavuze
Mami mana we. La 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 la.
ugikurikirana myaka ibihumbi ukagisohora. Wewe Mwami Mana we, Mwami, icyo wavuze, icyo wavuze, icyo wavuze Mwami we.
Bwana sifiwe. Natumai kwamba wamemaliza mambo na mahari, barumvikanye, barakiranutse. Kuko imiryango abantu bose bahaguruka bakaza kandi bazi ko batakiranutse. Reka twumve nimba ariko twumve. Mwarakiranutse wa?
Yego, twarakiranutse.
Twarakiranutse. Yego.
Winka zose barazibonye.
Yego, twarakiranutse.
Imana ishimwe, dukomere Imana amashyi menshi. Reka dusabe Espoir, ababyeyi bagihagaze hano, dusabe Espoir atere intambwe nka zirindwi. Intambwe Nka zingahe? Zirindwi. Nuko kadusabe Joyeuse nawe atera izindi kazi nawe nka zitanu. Espoir natera izindi zisigaye nka zitanu. Niwe wagenze cyane. Hanyuma tumusabe atwikurure umukunzi we bakundanye, atubwire nimba ari we, bamuhe microphone atubwire nimba ari we. Bamuhe microphone atubwire nimba ari we.
Niwe.
Makofi wapi kwa Yesu? Tukiomba wazazi wasalamiane, tusabe ababyeyi baramukanye nibarangiza bisubirire mu myanya yabo. Ababyeyi bazanye batuzaniye abana baba baramukanye, wasalamiane alafu warudi nafasi zao. Tunawashukuru wazazi, mmefanya jambo jema. Tanyosha mkono juu alafu utavalishwa.
Jewe Nzabakiza Espoir, nkwambitse urupeta nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze. Nzagukunda, nzagutonesha, nzagutetesha, nzakubahira umuryango, kandi Imana izabimfashemo.
Makofi wapi kwa Yesu katika jina la Yesu. Nimekuvalisha pete hii kama ishara ya upendo ulioko moyoni mwangu, kama neno ambayo yeye ameyaandaa kwa moyo wake.
Nkwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze bidasubirwamo, nzahora ngukunda, nzakubaha, nzakubahira umuryango, nzakurinda no kwicuza, Imana izabimfashemo.
Makofi wapi kwa Yesu jamani? Yes. Yesu.
Rafiki yangu
Ampataye mke mwema amepata kitu kizuri, naye amepata kibali kutoka kwa Mungu. Wacha tualike wachungaji wote waweze kupita hapa mbele, tuletewe viti waweze kukaa hapa.
Wababoni n'amahoro
Wachungaji tuzunguke, wengine tupite hapa.
bazabyare.
Mchungaji Ruben atatusaidia kuwabarikisha watoto wetu.
Hallelujah.
Mungu Baba yetu, muda huu Espoir pamoja na Joyeuse wameshikana mikono, alama idhihirishayo kwamba wameamua kuishi pamoja. Tunajua kwamba wewe ndiye mjengaji wa ajabu, usipojenga nyumba wajenga wafanya kazi bure. Neno lako limesikika mahali hapa kama msingi wa ndoa yao hii. Wewe ndiye chemchemu ya hekima Espoir na Joyeuse wanaoitaka ili wapate kujenga nyumba yao. Wewe ndiye chemchemu ya baraka zote wanazozitaka, na sisi tunasimama mbele yako Bwana tukiwatakia baraka hizo. Wape hekima kutoka kwako, neno lako liendelee kuwa msingi wa nyumba yao. Asante kwa sababu wewe ndiye unayetoa watoto wavulana na wasichana, na watoto wao utakaowapa wawe mashujaa wa imani watakaoendeleza utukufu wako duniani kote. Tunakiri baraka za kiroho na baraka za kimwili, ghala zao zijae. Wewe uliyembariki Ibrahimu zamani, ukasema umembariki na umemgeuza kuwa baraka, na wote watakaomtakia baraka watabarikiwa pamoja na wewe. Na hiyo baraka hiyo ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baraka ambayo imedhihirika ndani ya Yesu Kristo, tunaikiri Bwana Yesu Kristo kwa nyumba hii. Amani yako, furaha, upendo Bwana Yesu Kristo iwe urithi wao milele.
Tunaipandisha bendera ya ufalme wako ipepee juu ya nyumba yako miaka yote. Ibilisi ashindwe na mipango yake yote. Damu yako Bwana iendelee kuwa ukingo kwao hata siku utakaporudi kuwachukua, na sifa zote zikurudilie wewe milele na milele. Ndiyo maana kanisa lote tunasema amen. Sifa kwa Yesu.
Amen. Wacha wasimame, wasalimie wachungaji. Simame tusalimie wachungaji. Alafu tutakuja kupiga picha moja.
Bazabyare, bazabyare,
Usimame hapo chini kidogo, alafu tambuke hano imbere, tambuke hano hasi, hano.
bazabyare,
Basi mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
bazabyare, bazabyare,
Watasaini. Utaandika majina zako, alafu utasaini.
umugisha
Majina tu na kusaini.
bazabyare,
Na Joyeuse taandika majina na kusaini.
bazabyare,
Basi na pare na marraine pia.
wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema,
President protocole na wewe utasaini.
ni mwema, mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema.
Tupewe certificate ya kanisa.
Wewe ni mwema,
Certificate ya kanisa ambayo itawawezesha kupeleka katika ngazi zote na kuweza kuunganishwa kama mtu na mke wake. Asante sana.
wewe ni mwema, mwema.
Basi fuata na mao. Mchungaji Vile Nzovu, kwa uamuzi na uwezo mkuu wa Mungu ambao nimepewa na mamlaka, natangaza leo kwamba Espoir na Joyeuse si kijana na msichana, bali ni mume na mke, kulingana na neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 19 na haya yake ya 9. Nasema ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Baba, tunasema, tunatangaza, tunawafunga kuwa kitu kimoja. Wazunguke mbele na nyuma, utembee pamoja nao.
Wape baraka waingiapo na watokapo, asiwepo mtu yeyote ama kizuizi chochote kitakachowatenganisha. Tunawatakia baraka za kuzaa watoto, baraka za utajiri, baraka za hekima na baraka zote zitokanazo na Mungu ziwe upande wao. Tumetangaza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupigie Bwana makofi. Karibu.
Bariki. Tunafika muda mzuri wa kutoa sadaka ya kusupport hii nyumba. Kwa hivyo tunaomba maashas watuletee vitu. Waimbaji karibu.
Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo. Nashangilia, nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya
Moyo wangu nashangilia sababu oh mema, mema, mawazo mema, mema, oh mema, mema, mawazo mema, anatuwazia mema, oh mema, mema, mawazo mema, anatuwazia
shangilia, mema, mema, oh mema,
mema, mawazo mema.
mema, mawazo mema. Sawa. Hallelujah.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah. Yes.
N'umukozi w'umuhanga, umukozi w'umuhanga Yesu ara ibyo ushaka
Ibyo ushaka
nawe Yesu ara. N'umukozi, umukozi w'umuhanga Yesu,
arakora.
ibyo ushaka
Ibyo ushaka bimewe
nawe Yesu ara. Ibyo ushaka
Ibyo ushaka
bimewe nawe ara.
Yesu
Ibyo ushaka
Ibyo ushaka
bimewe nawe Yesu ara. Ibyo ushaka
Ibyo ushaka
bimewe nawe Yesu ara. Ibyo ushaka
Ibyo ushaka
bimewe nawe Yesu arakora. Ibyo ushaka bimewe nawe,
Ibyo ushaka bimewe nawe arakora.
nawe nawe Yesu ara. Ibyo ushaka bimewe nawe,
Ibyo ushaka bimewe Yesu arakora.
bimewe nawe Yesu ara. Ibyo ushaka bimewe nawe
Ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora.
ara. Ibyo ushaka
Ibyo ushaka bimewe nawe Yesu arakora.
nawe Yesu arakora.
Tunaomba kanisa mahali msichana na shiriki, kama wako na gift wanaweza pita hapa mbele wapeane hiyo gift yao.
Hari abatangira umushinga nk'uyu nguyu ariko ntibabashe kuwusohoza neza. Umwe akavuga ngo abivuyemo, ugasanga imiryango hari ukuntu irebana kandi byavuye ku bantu babiri. Turabashimiye cyane kubera ko Joyeuse na Espoir igikorwa bacyitwayemo neza, ntihagira uhemukira uwundi, imiryango igakomeza ikabana nk'uko bikwiye. Mu by'ukuri twishimye, Imana ihabwe icyubahiro. Icongeyeho nashimye ku ijambo Joyeuse yavuze ngo azarinda Espoir kwicuza. Iri jambo ni ijambo rikomeye cyane, kuko hari benshi bicuza, ku buryo haramutse wenda habonetse andi, reka mvuge amahirwe makeya yo kugira ngo wenda mwongere kandi muvugane mutari mwabana, si we wohamagara, woshaka iyindi nimero kubera kuko yaba yaraguhemukiye udashobora kandi kumusubiraho. Mwana wacu, turakwifuriza urugo rwiza, turakwifuriza kubyara hungu na kobwa, turakwifuriza gukomeza gusenga nk'uko watojwe kugira ngo urugo rwawe ruzabashe kubakika, kandi tuzi neza ko ruzaba rwubatse kuri Yesu Kristo. Niwe ushoboza umuntu wese, ntawo kwishoboza n'umwe usibye Imana yonyine yo mu ijuru, niyo ishoboza umuntu kugira ngo umuntu abashe kubaka urugo rwiza. Tukaba twahawe impano n'itorero, twagize amakwe menshi, pasiteri ntabwo yabashe kuboneka, ariko twamuserukiye kugira ngo iri jambo rizabafashe mu gihe cyose bazahura n'ibigoranye, bazasoma ijambo ry'Imana harimo byose.
Imana ishimwe. Abandi bamama ntabwo babashije kuboneka kubera ko twagize amakwe menshi, ariko nanjye nabaserukiye nk'abamama bantumye. Ngi.
Tuombe kanisa la Hope nao. Acha tumuombe mchungaji David apite mbele naye apeane gift yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie tu. Mko na furaha kweli? Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Mimi naitwa Pastor David Solonga. Mimi ndiye mchungaji wa Hope, na ninashukuru kwa sababu ya nafasi ya ndoa ambayo imeendeshwa vizuri na mchungaji. Hebu tupigie huyu mchungaji makofi. Amefanya kazi mzuri sana. Ningeomba kama kuna washirika wa kanisa la Kitengela Original wasimame. Kama wamekuja. Unajua hapa watu wanapotea sana. Amen. Tuwapigie makofi tena. Amen. Hallelujah. Ningeomba ndugu yangu Kanjori akuja aseme jambo kabla hatujaendelea. Yeye ndiye ananisaidia katika kazi ya uchungaji pale kanisani. Hata naye aseme jambo.
Amahoro. Bwana asifiwe. Basi natambua mchungaji wa kanisa hili, wachungaji wote, wazazi wa bwana na bi harusi, ndugu yangu Hope, mimi nawatakia kila laheri. Karibuni kwa hii klabu ya wazito. Mcheze kama nyinyi na neema ya Mungu itawabariki. Tunawapenda sana, asante.
Amen. Tumpigie tena makofi. Basi kama vile umesikia, Hope amekuwa kwa kanisa ambaye mimi ndiye mchungaji kwa muda wa miaka 3.5, na amekuwa kijana wa heshima, kijana ambaye anapenda Mungu na kijana ambayo ako na huduma. Unajua pale kanisani tumekuwa na changamoto ya kucheza hii keyboard, na nikatafuta kwa muda mrefu. Nilitafuta vijana watatu, Wanakuja tu wanasema next Sunday tutakuja. Hiyo Sunday wanapotea. Mwingine anakuja next Sunday tutakuja. Hiyo ingine wanapotea. Mpaka nikasema nitaachana nayo mpaka wakati Mungu ataleta mtu. Mimi nikaendelea kucheza hiyo keyboard, najua kucheza sana. Sijui kama huyu kijana alikuwa anapiga atanishinda. Nikasema nitaendelea kupiga mpaka wakati Mungu ataleta mtu. Na siku moja tu nikapata message kwa Hope kwamba nasikia mnatafuta mtu wa keyboard. Nikamwambia ndio. Naweza kuja Sunday. Nikamwambia ya kuja. Lakini nilipoangalia profile yake nikaona kijana ako na ndevu. Nikasema sasa keyboard na hii mandevu kweli itawezekana? Lakini nilisema tu wacha akuje, maana naweza kuwa ile kitu iko ndani yake ndio ya maana zaidi. Na akaja na nikamuona akacheza keyboard na akakubali vile tulielewana, na nilidhani tu ni wiki moja mbili naye atoweka, yani aende kama wengine, lakini kuanzia 2018 ama 2017, Hope 2018 mpaka sasa 2022 bado yeye ndiye anacheza keyboard. Amen. Na kwa hii maisha heri upoteze kila kitu lakini usipoteze heshima. Na Hope ako na heshima sana. Na hiyo ndiyo imetufanya tuje tushuhudie harusi yake, na tumemwombea sana kwamba Mungu atakubariki na mke wako na Mungu ataheshimu ndoa yenu. Na pia akatuletea wengine wawili waimbaji. Tuko na John. Si mnajua John? Ya, yeye ndiye alimlete na akaleta pia msichana anaitwa Sarah. Sijui kama yuko hapa. Hayuko. So Hope amekuwa kijana wa maana sana. John naye akakuja na kuanzia 2019 mpaka sasa, mpaka akaoa. Mimi ndio nilifunganisha ndoa yake. Kwa kanisa ilikuwa tu mahali sijui pande gani, hapa chini tu. So na yeye amebarikiwa, ameniambia ako sasa na watoto wawili, na hiyo ni baraka, na hiyo ndiyo huduma. Kwa hiyo mimi niko na furaha sana kwa sababu ya Hope, na kuombea kwamba Mungu atakubariki katika ndoa yako. Sasa mambo ya zawadi, kuna mzee alikuwa analeta zawadi, sijui kama amefika. Anthony bado. So tutamngojea, akifika tutapeana zawadi yetu. Na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante mchungaji. Acha atuombe kanisa la Hope wapite mbele wapeane zawadi yao.
Ya kanisa. Sikuwa nimeona mchungaji wakati ameingia. So sijui nilikuwa naangalia wapi. Lakini nimefurahi sana kumpata. Huyu mzee ni mtu wa maana sana. Huyu mzee, uyu mugabo ni secretary wa guverineri particulier. Iyo ukeneye kuja kwa guverineri nta usaba audience. Huyu mugabo wicaye hano. Huyu mzee ni mtu mheshimiwa sana na ametusaidia, ni yeye ametupokea hapa, huwaga anatutetea kwa mambo kadha wa kadha. Jamani, situkaribishe mchungaji kwa makofi. Tiwofa kumubona byoroshe gusa. Abantu Imana yabahaye ubushobozi. Tumeshukuru sana mchungaji pamoja na Reverend David Solonga ambao mmeshikilia kijana yetu, na nyinyi mmetufanya tukae Kenya hii, kaunti hii. Mungu wa mbinguni awabariki. Tumenyenyekea sana sana sana. Na tumewahi kukualika, tutakualika tena mchungaji. Tutakualika tu. Ko barambwira ngo agasirimba tutaratanga impano. Manze mureke dutange impano.
Wamama kwanza waanze, wamama.
Bwana asifiwe. Turashima Imana mu gitondo cyiza cy'uyu munsi wa none Imana yaduhaye ikaba yatubyukijeho amahoro twebwe twese. Imana ishimwe.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametuamsha siku ya leo.
Dushima Imana yaduhaye kugera kuri uyu munsi.
Pia tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefika na siku ya leo.
Ni umunsi twari tugitegereje igihe kirekire n'amatsiko menshi.
Basi tulikuwa tumetarajia siku hii kwa muda mrefu,
Rero turashima Imana yabashije kutugezaho.
na tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika kwa siku hii.
Icongeyeho dushimiye abana bacu bitwaye neza,
Tunashukuru watoto wetu wamejichukulia vyema,
bakaba batweretse ibirori byiza.
basi wakafika kwa wakati wa harusi siku hii, na Mungu awabariki.
Imana ibaheze umugisha. Icongeyeho dushimiye ababyeyi
Nashukuru wazazi ambao
babareze neza, babatoza umuco mwiza
wamewalea vizuri,
w'Abakristo.
wakawalea kama Wakristo, na Mungu awabariki.
Imana ibaheze umugisha. Sinzi abandi bamama aho bari, bari hano ariko ntibaba bakenera guhaguruka, sinzi impamvu, kandi barahari.
Sijui wamama wengine wa kanisa hili kwa nini hawajapita, na wako hapa wamama wakuje ili tupeane zawadi ya
Nibaze dutange impano y'abamama. Mama Mugwaneza ari guhaguruka kugira ngo tumuheze impano.
wamama. Na zawadi sisi huwa tunapea mama mzazi,
Turamushimiye cyane,
na tunamshukuru sana.
yagaragaje ubutwari
Yeye amekuwa shujaa kwa kumlea Hope.
bwo kurera umwana. Ntibiba byoroshye kurera umwana ukamugeza kuri uru rwego,
Si jambo rahisi kumlea mtoto afike kiwango hiki,
ariko Imana imuheze umugisha.
lakini Mungu ambariki sana.
Murakoze.
Asante sana.
Shimiye Imana ku bukwe bwa mwene data Espoir.
Tunashukuru Mungu kwa harusi ya ndugu Hope.
Amagambo menshi bayavuze siturinda tuyasubiramo.
Wale wametangulia wameongea mengi,
Tugiye kumuha impano ya Bibiliya,
na tutampea zawadi hii ya Biblia.
kandi iri jambo iyo umuntu aryitayeho akarikurikiza
Na neno hili ukilisoma na kulifuata, basi kuna uzima.
ririmo ubuzima. Rero reka nsabe bagenzi banje batambuke tumuhe iyi impano.
Nitawaomba watu wengine wapite ili tupeane zawadi hii.
Sawa.
Sawa, asante.
Hari indirimbo basabye,
Wameomba na nyimbo moja.
mwene data Mukire natambuke aje hariya kuri keyboard,
Tutamuomba Mukire akuje kwa keyboard.
kuko barakorana muri ministeri imwe n'aba bagabo
Yeye ni mmoja, kuna ministry wanashiriki pamoja, na wengine wote ambao ni wa True Worshipers wapite ili tuimbe nyimbo hiyo tukimchezea Mungu.
n'abandi ba True Worshipers mutambuke turirimbe iyo ndirimbo mu minota 3 gusa.
Yes. Utagushima ninde? Utagushima nuwahe? Utagushima yavahe? Utagushima ninde? Utagushima nuwahe? Utagushima yavahe? Utagushima, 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 utagushima,
Asante sana, mketi chini.
Mana nyiricyubahiro, murengezi wacu mwiza, twongeye gushima kugira neza kwawe, dushimiye ku rukundo rwawe rwinshi watugaragarije kuri uyu munsi wa none. Wabanye natwe Mwami guhera mu gitondo, amateraniro y'uyu munsi. Tugushimiye ko wayoboye gahunda zose zikaba zagenze neza. Cyongeyeho Mwami nuko dushimira abana bacu mu myitwarire yabo bagaragaje, wabanye nabo kugeza kuri uyu munsi wa none. Ubwo amasezerano y'uyu munsi yasohotse Mwami, ntitwabura kugushimira kuko ni wewe mubyeyi wacu dukunda, utugira neza ijoro n'igitondo, amanywa n'igicamunsi. Maze Data nyiricyubahiro, tugushimiye ku gikorwa cya mbere. Nanone dukomeje kugira gahunda z'amateraniro aje gukurikiraho mu mwanya. Bana na buri mumwe wese, tugushimiye ku rukundo rwinshi wagaragaje, ndetse tugasabira umugisha abana bacu bakoze ubukwe, tubasabiye umugisha n'amahoro bibe mu ngo zabo, rwiganze urukundo rwawe rukomeze rubane nabo. Ngahe Data mu ijuru, tugiye gusubira mu byicaro, mu mwanya tugiye kuruhuka gato, ukomeze kujyana na buri muntu wese, kandi size ya kabiri uje kubana natwe, ukomeze kutujya imbere, ibikorwa byose tubisabye mu izina ryawe Yesu, kuko nta wundi udutunganyiriza, ni mu izina ryawe Data tubisabye, amen.